Mimi nahitaji kaka maskania yangu matano yakiwa mazima, Scania na trailer. Maana pale TRA mpaka sasa ukienda mimi namiliki gari nane. Je, hizo gari nane ni zipi? Ndo nachotaka gari nane zinazonisoma pale Sabina. Kuna trailer nne. Je, ukipiga mahesabu hizo gari zote sinaenda karibia milioni 500. Niliugua kakaangu, nilipitia mapito magumu hayo. Julius alikopa akakimbia na pesa, nikapitia mambo ya kunyang'anywa watoto wangu, nikapitia mambo mengi, nilipata stroke. Hapa mimi naitwa Sabina. Hii ndo gereji ambayo nilisema ni kwa kocha Kimori, huwa tunatengeneza magari. Kama unavyoona hii gari ilikuja ni nzima. Hii gari ilikuja ni nzima, inatembea kwa ajili ya marekebisho. Na baada ya Julius kujua kwamba mimi nakabidhiwa hii gari, ndipo sasa aliamua watu wake, yeye anasema sio yeye. Maana hapa imetokea kwamba ugomvi wangu mimi na Julius kuna watu katikati. Kama huyu fundi anampigia Julius, mke wako ndo anakuja hapa kwenye hii gari kuchinja. Na mimi najua Julius ndo anachinja gari. Kwa miaka yote hii ambao sasa ya kesi gari iko hapa, hii gari ndo imechinjwa, unavyoona haina chochote tena. Na ndo gari naambiwa nichukue hii gari. Na mkuu wa mkoa nilivyoenda kumlilia nikamwambia gari zangu zinachinjwa. Siku hiyo angalau gari zilikuwa kwenye hali nzuri, lakini leo angalia sasa, alitoa amri gari ziende polisi kwa usalama. Huyu anasema hii ni kazi ya mahakama, huyu ni kazi ya polisi. Sasa mpaka hapo kakaangu, mimi kwa kweli nimechoka, nimechoka kwa sababu hii ni gari ya milioni 300, gari ya milioni 300 leo ninakabidhiwa scraper kama hii. Haya basi tutaenda tena kufungua kesi, labda nitashinda hiyo milioni 500, milioni 400. Je, ni nani ananilipa? Mpaka sasa si huyu fundi gereji hana hela ya kunilipa. Julius hana hela ya kunilipa. Mimi naomba serikali itoe tamko kwa mara ya mwisho, kwa sababu hii ni gari kaka, hii ni gari, usione vile ni chesesi, hii ni gari nikiivisha tairi, nikaivisha injini, nikaivisha kila kitu, hii ni chuma. Sawa, gari ni chuma. Haya, hii huku nitapiga rangi. Mimi nipewe vitu vyangu kama vilivyo, nitajua cha kufanya. Nimeugua muda mrefu, vitu vyangu vimefanywa kama vilivyofanywa. Mwaka jana gari zangu zililipia TRA milioni 230 kwa risiti za TFD mashine. Ina maana ni wazi kwamba gari zangu hizi zililisha watu. Gari zangu hizi ziliingiza kipato kwenye serikali. Mbona leo serikali inaniachia? Nimeamua kuwa mpole, nimeamua kufuata sheria kama mzalendo na muumini. Lakini kwa hapa tumefika kaka, inapaswa hata mimi nionyeshe upande wangu wa pili. Siwezi kukubali mali yangu ifanywe hivi. Ingekuwa inatembea barabarani hata nalala njaa, nitakubali kwa sababu najua kuna watu wananufaika, lakini uharibifu kama huu siko tayari. Kaka, kesi zangu zilikuwa kesi karibia 10. Nilikuwa nina kesi ya talaka, nilikuwa nina kesi na ninamdai Maoronu milioni 20, hiyo imeisha. Maoronu alikuwa ni mtu anakodisha magari yetu kwa Kim James. Mimi nilikuwa na kesi nyingine, nina mirasi ya pesa nyingi inaenda bilioni 2 na ambapo tulipewa mirasi kama familia na Julius akiwa mmoja wapo, iko Moshi kwa Jaji Kilimi. Kuna kesi nyingine tena ambayo iko Mahakama Kuu, hii ya kampuni. Nina kesi sasa nyingine kaka, ambayo zingine zimeishia pale polisi kama hiyo ya Majembe, huyo aliyeniletea uzembe huyo ni Mang'wembe. Nina kesi nyingine ambayo ilikuwa ni kesi ya mimi kutumiwa majambazi wa silaha. Maana katika hii hali ya kushindana hizi kesi natumiwa majambazi. Alikuja jambazi na uzuri nilimnoti, anaitwa Hillary. Ni jambazi amekaa magereza muda mrefu na alinivamia, nimekatwa kote huku kaka. Nikashikiwa bunduki na kesi iko polisi. Lakini polisi wanasema Hillary haonekani Tanzania. Huyu dereva Chale ambaye sasa ni alikuwa msimamizi wa magari yangu, nilimchukua kijijini asimamie mali zangu, Chale si mari. Naambiwa amekufa, lakini mimi ukaka hajafa, ningejua msiba kijijini. Kwa hiyo mimi naomba Chale si aletwe, yuko hai amekufa, niletewe hivyo hivyo. Huyo Hilary jambazi amekufa, yuo mzima aletwe hivyo hivyo. Kwa sababu siku naibiwa document ni Hilary alitumwa. Sasa siwezi kusema ni Julius amemtuma au ni nani. Hii kesi hapa ni ya kampuni. Lakini pia na kwenye ndoa nilikuwa nimepewa, ndo Julius akaanza kukataa hizi somali za ndoa ni za kampuni. Na kote mimi nina uhalali kwa sababu TRA gari inanisoma jina langu Sabina. Julius alikuwa ni mume wangu, alikuwa ni mpenzi, tumezaa naye. Baada ya kujua anataka kuniacha akanishurutisha tufunge ndoa. Ndoa ilidumu mwaka mmoja. Lakini watoto wetu walikuwa na miaka 19, 18, miaka 10.
Kwa siku anajua anatakiwa niache, tayari ana familia nyingine, alikazana tufunge ndoa ili aweze sasa kusema hizi mali tugawane, lakini mali nyingi hapa kaka zilipatikana nikiwa mwalimu, nimekopa na mikopo yote ninayo hapa. Sasa hivi tunavyoongea tulikopa benki, mimi Sabina nilikopa na Julius milioni 250. Nilipokopa hii pesa Julius aliondoka nyumbani siku ile ile. Ile pesa kwa uchungu, nyumba ya familia isiuzwe, nilikuwa mlipaji na yeye kule analipa. Kwa hiyo hatunaga maelewano miaka mingi. Tumekuta ile imezidi benki. Pesa ilikuwa ilipwe milioni 370,000. Lakini pesa tumelipa milioni 300, tumelipa milioni 370. Kwa hiyo milioni 370 tunaidai benki. Benki inaniambia nenda mahakamani. Na maana mimi nitakuwa tu mahakamani kaka. Mimi nataka watu waitwe kwa mkuu wa mkoa. Maadam nina mawakili zaidi ya 20 wanasimamia kesi zangu, nipewe tamko. Mtu nilishindwa kumsamehe ni Julius, maana ukimwachia mtu Mungu atakufa, na mimi sitaki watoto wawe yatima. Lakini hao wengine huenda nitamwachia Mungu kaka kwa hali hii. Julius tulianza pamoja, tunalala chini. Namna tulikuwa tunakopa pesa na kufanya biashara. Mimi kwanza magari, nauza vipodozi na ni mwalimu. Julius alikuwa anauza mahindi, hata mimi pia nilikuwa muuza mahindi, tulikuwa wakulima. Kwa chochote kile, hata jamii itakuja, jamii imekubali itakuja. Mimi niliishi vizuri na jamii yote. Wamekubali ili swala tulizungumze hadharani. Kwa mimi ninachojua, chochote Julius alichonacho au mimi nilichonacho kwa kipindi kile tukiwa wawili, tulikipata wawili kwa mikopo, kwa kufanya kazi na vielelezo ninavyo jinsi tulikopa hela zote. Gari tulileta tuitengeneze. Gari ilikuwa ina shida tu ya injini kawaida, ilikuwa na shida ya kawaida tu ya matengenezo. Lakini kutokana na hizi kesi na Julius akajua mimi ninakabidhiwa hii gari, ndipo ilianza kuchinjwa haraka haraka kiasi hichi. Lakini kinachoniumiza, siku ile ile mkuu wa mkoa alitoa amri gari zangu zishikwe. Tulifika hapa tukakuta gari inachinjwa. Kweli tulishindwa kuibeba. Lakini bado ninaomba serikali itoe tamko juu ya mali zangu kaka. Ilikuja kama hiyo hapo unavyoona gari hiyo hapo. Haikuletwa gari scraper hivi. Maana ina maana ni scraper hivi tungeitoa nyumbani tuilete garage, au ingetolewa garage ipelekwe nyumbani. Gari ilikuja inatembea, fundi ndo amechomoa hivi vitu na awara mpenzi wa Julius mpya na ndugu wa mpenzi wa Julius. Maana Julius miaka 4 hayuko Arusha, alikuwa Songea, amekuja kwa ajili ya mambo. Kaka, sisi tumekuwa na Julius kama ugomvi wa Simba na Yanga, imekuwa kama ni Chadema na CCM. Hapo katikati tunapogombana ndo unakuta kuna watu wananufaika. Unasikia eh? Julius hawezi kufanya hivi. Julius hawezi kufanya hivi na mimi siwezi kufanya hivi. Ina maana hapa katikati kuna watu katikati yetu, ndo fundi hawa pamoja na mpenzi wa Julius. Huyo ambaye anatajwa na fundi ni kaka wa mpenzi mpya wa Julius. Akashaamini kwamba vitu vilikuwa ni vya Julius, waliamini mimi ninakufa, ndo maana unaona vitu vinaendelea kama hivi. Lakini mimi ninarudia tena, maadamu nilikuwa nina vitu vyangu viko kihalali TRA, vinanisoma majina yangu, vitu vyangu viko kihalali kabisa kwenye dokumenti zote. Fundi anasema kwamba watu wa Julius ndo wanatuma. Na Julius akija huku anaambiwa watu wa Sabina ndo wanatuma. Kwa hiyo sasa hapa sisi watu wawili tuna ugomvi mkubwa sana kwamba tumechinja magari. Julius kaka hataki kuhojiwa kama unavyoona. Na nimeshindwa kujua bwana amepata kichaa, maana huu ni kichaa. Hauwezi ukaribu gari ya milioni 300 namba D Scania kama hivi uichinje. Kwa mimi ninachoomba, hata kama ana kichaa, niliomba sana serikali, kama mimi nina kichaa au Julius ana kichaa, tusaidiwe tu vitu hivi vikae salama. Mbona vitasaidia jamii? Hata masomo havitusaidii sisi, visaidie jamii. Lakini hivi kaka siwezi kunyamaza. Julius alikaa Songea miaka mingi, lakini ninasikia yuko Arusha kwa kujificha. Ndo namtaka mimi aje mbele na yeye aje mzima, wamekufa. Hatuongei ni miaka mingi kaka. Hii gari ndo ina miaka 2 hapa, inaenda mwaka mmoja, na ni gari ya milioni 300 na zaidi kaka. Maana hii ni Scania 124 namba D. Na mwaka jana TRA gari imeingizia mapato TRA ya milioni 230. Ni kivipi yani ndani tu ya miezi 7 kwa dakika moja gari imekuwa hivi? Ndo nataka mimi hao watu waje waniambie. Yaani kaka, sasa hivi mimi sitakuwa yule unavyofikiri. Watu watabidi tuone upande wangu wa pili. Siko tayari kabisa kaka. Kama vipi niuze vitu vyangu kwa bei nayojua hivyo nitakavyokabidhiwa nihame nchi. Maana nilikuwa nategemea nifungue miradi yangu niendelee na biashara, lakini kwa namna hii sina imani tena. Sina imani na nchi yangu kaka. Japokuwa wamefanya kwa kiasi kikubwa, lakini kama sitasaidiwa kwa hili, Sitakuwa na imani. Kweli nimesaidiwa na polisi sana, lakini waandishi wa habari namshukuru sana nani Jambo TV, lakini kaka mimi bado kwenye hizi mali sijanufaika chochote mpaka sasa. Kilichoninufaisha ni mimi kuwa maarufu, kwa sababu kuna kazi nimezipata za sehemu mbalimbali za ubalozi na kazi baadhi, na watu wanakuwa sasa wameniona wananipa misaada. Ndio maana huwa nashauri watu waende mbele, usione aibu, nenda kwenye vyombo vya habari, ndipo sasa vingine viendelee.
Maana yake tuseme mahakama imeshindwa kusaidia.
Kaka, kilichotakiwa mahakamani cha kwanza kabisa, baada ya huu mgogoro, mahakama wangechunguza hivi vitu vina uhalali wa Sabina, ingetoka kitu kinaitwa stop order, japo mimi ni mwalimu sijasoma mambo ya mahakama na sheria. Kwa hiyo ingepotoka stop order, vitu vingekaa salama chini ya mahakama, kesi zikiendelea. Lakini huwezi ukaniambia kesi zinaendelea, Julius anawatuma marafiki na mawakili kwamba naomba kukaa na Sabina nimpe magari mawili au matatu na milioni 100, na mimi ninajua ni uongo. Unanisikia? Yeye anaendelea kunufaika upande mmoja, wengine wananufaika, lakini mimi ninaendelea kuteseka. Nitashinda milioni 500, utalipwa na nani? Utalipwa nini? Mimi nataka kwanza usalama, hata kama ninalipwa shingapi. Ndio maana unaona kaka, mimi nina watu hapa mjini wengi sana, marafiki wengi wanatamani kuniinua, lakini siwezi kuchukua pesa za watu, hata nikope benki upya nianze maisha mapya, sijajua muafaka wa hivi vitu vya mwanzo.
Yes, tumekuja hapa, kipi ambacho unakihitaji?
Mimi nahitaji kaka maskania yangu matano yakiwa mazima, Scania na trailer. Maana pale TRA mpaka sasa ukienda mimi namiliki gari 8. Je, hizo gari 8 ni zipi? Ndo nachotaka gari 8 zinazonisoma pale Sabina. Hizo tu. Kakangu, vichwa viko vinne, hizi chassis 4 ambazo ni namba D, namba C. Kuna trailer 4. Je, ukipiga mahesabu hizo gari zote sinaenda karibia milioni 500? Afu mimi ninasota ni wakupewa msaada watu wanichangie upya nianze maisha? Hapana. Mimi niliugua kakaangu, nilipitia mapito magumu hayo. Julius alikopa akakimbia na pesa, nikapitia mambo ya kunyang'anywa watoto wangu, nikapitia mambo mengi, nilipata stroke. Kwa nilitoka kwenda kutibiwa. Kurudi ndo nakutana na hii hali. Ya, ninarudi ninakutana na hii hali. Lakini kaka yangu, yani kwa hili ninarudia tena, rais kama ni mawaziri wasimame. Kwa nini ninaongea hivyo? Kweli ninaweza kusema naiamini mahakama, lakini kuna vitu vinaitwaga ile first emergency. Hii ni emergency case. Nimeshapewa na mahakama na hukumu zote hizo za mahakama ya Hakimu James zote ninazo, lakini ninaumia mahakama inapotoa amri haitekelezwi. Nilipoambia kukaa na watoto wangu nilioishi nao miaka yote, kila likizo nikae na watoto wangu zote, lakini watoto siwaoni mpaka sasa. Wamepelekwa shule Kigoma, Sengerema, watoto wamepelekwa shule inaitwa Mara. Sasa ninachouliza kaka, watoto wanapopelekwa hizo shule za mbali kiasi hicho, mimi nikienda kuwasalimia ni milioni 1. Nitaweza kila mwezi kupata hela milioni 1 kusalimia watoto? Hawa watoto hata wasisome, waje hapa, maana niliwasaidia wakapata wani ya saba wote. Ninahitaji hao watoto waletwe hapa Arusha kwa mkuu wa mkoa, kwa mawifi. Watoto si wamekuwa watoto wa mtaani kaka, ni vile tu mimi ninahudumiaga watoto wa mtaani, hata wale nawaona sawa tu, lakini nataka watoto wangu. Ninataka watoto wangu waletwe. Ni mwenyeji wa Sanya Juu kule Mwanza, wako ndugu wa Julius. Tuongei kakaangu, ndo walinivunjia ndoa yangu. Mawifi mimi nilikuwa nakopa pesa, wanajengewa nyumba, wanafanya walioyafanya yote. Huyo mwanamke ni rafiki wa mawifi zangu, walimtafutia Julius, ndo waharibifu wa ndoa yangu. Mimi nahitaji kaka yangu watoto wangu wote wakiwa wazima, watoto watatu. Nimenyang'anywa watoto watatu. Ilikuwa ni mwaka huu baada ya kesi. Kwa mwezi wa 6 sijawaona watoto, mwezi wa 9, mwezi wa 12. Na mahakama ilisema nikae na watoto na hukumu nitakuonyesha. Na mali zangu ambazo zina majina yangu, chochote ambacho ni cha familia yangu, chochote cha kwangu mimi da kaka, nakihitaji, yani sio kwa kubembeleza, nahitaji mali zangu, nahitaji watoto wangu.